Sijui kuogelea kwa sababu asilimia kubwa sisi wa Afrika hatujazoeshwa mambo ya kuogelea.
Kwa sababu mimi naogopa sana maji. Tangu nikiwa mdogo nishawahi kuzama, kwa hiyo mpaka sasa hivi naogopa sana maji.
Kutokana sijazoea kuogelea na sijui kuogelea, kwa hiyo naogopa kuogelea kwa sababu kuna madhara.
Je, inawezekana kuwa uoga ndio uliokwamisha mchezo wa uogeleaji Afrika?
Na waelewa hawa wanaosema kwamba hawajui kuogelea, kwa sababu mwenyewe sijui na siwezi kuingia hapa. Maji ukitaka niyachezee, labda uyatie kwenye karai kubwa au ndoo. Ila nimekuwa na dadisi kufahamu kuna ukweli gani katika madai kwamba watu weusi wa Afrika kama mimi hawana uwezo wa kuelea majini sawa na wazungu unaowaona hapa. Hakuna ukweli katika hilo.
Wazo hilo kwamba huwezi kuogelea kwa misingi ya rangi ni masihara.
Ingawa Profesa Brinkley ameweka bayana swala hilo, lakini mimi zaidi ya kuweka miguu hivi kucheza na maji hapa siwezi kuingia kuogelea. Ila wapo Waafrika waogeleaji wanaojisatiti kuonyesha kwamba madai hayo kwamba Waafrika hawezi kuogelea ni upuzi mtupu.
Huyu ni Abeiku Jackson, chipukizi aliyeweka historia ya kuwa mwogeleaji wa kwanza kuiwakilisha Ghana katika Olimpiki mwaka 2016.
Being the first swimmer to represent Ghana at the Olympics was
Ilinipa fahari kubwa kuwa mwogeleaji wa kwanza kuiwakilisha Ghana katika Olimpiki.
Abeiku anasema mawazo ya kutojiamini miongoni mwa Waafrika ndiyo yamewakwamisha.
They think because we are African, they lack certain technologies and the aqua but I don't think so.
Wanafikiri kwa sababu wao ni Waafrika hawana mazingira na teknolojia inayohitajika, lakini mimi nadhani ni kutojiamini.
I just think it's their mindset.
Ingawa Abeiku bado kijana wa miaka 18, tayari anachuana na baadhi ya waogeleaji hodari duniani.
Nimeshiriki mashindano kadhaa ya kimataifa na hiyo imenipa motisha.
So yeah, that gave me the motivation, and I don't look down on myself.
Nakataa kujidharau na badala yake najiambia chochote wanachofanya wao naweza kufanya na zaidi.
I look myself. I'm like, whatever they can do, you can do, or you can do more.
Lakini Abeiku bado anakumbana na changamoto. Anafanya mazoezi mara 6 kwa wiki na inabidi baba yake kulipa ada ya kutumia bwawa, gharama ambayo sio Waafrika wengi wanaweza kumudu. Yawezekana ni sababu nyingine inayowazinga Waafrika katika uogeleaji. Nchini Tunisia, Osama Mellouli ndiye mwogeleaji pekee mshindi wa medali kutoka Afrika asiye mzungu.
The sport of swimming needs swimming pools. It needs
Mchezo wa uogeleaji unahitaji mabwawa, makocha na uhimizo kutoka vyombo vya habari.
Eneo hili la kuegesha magari nje ya uwanja wa kitaifa wa michezo nchini Ghana wakati mmoja lilikuwa bwawa la kuogelea, lakini lilifunikwa na kugeuzwa kuwa eneo la kuegesha magari miaka 10 iliyopita.
Well, in Ghana, we don't really have much facilities.
Hapa Ghana hatuna vifaa vingi.
We have the pool, yes, but we don't have facilities to use to train in the pool.
Bwawa lipo lakini halina vifaa vya kujifunza.
But then, when we're in Ghana here, for us swimmers, we don't focus on what we don't have.
Hata hivyo hapa Ghana sisi hatuzingatii zaidi vitu ambavyo hatuna, ila tunatumia vichache vilivyoko kujiimarisha tunavyoweza.
We focus on what we have and make the best out of what we have.
Utashangaa kusikia kuwa mwanaolimpiki aliyeshinda medali nyingi zaidi barani Afrika sio mwanariadha, ni mwogeleaji.
So these are my medals.
Kirsty Coventry kutoka Zimbabwe ana medali 7 za Olimpiki. Anaamini yapo matumaini Afrika katika uogeleaji siku za usoni.
Yeah, they're doing a great job, us. We've got a really
Wanajitahidi sana. Kuna mipango kabambe inayoendelea Ivory Coast na Senegal, na inawezekana miaka michache ijayo waogeleaji chipukizi wataibuka Afrika.
Licha ya changamoto zilizopo, Abeiku Jackson anaamini atakuwa miongoni mwa waogeleaji chipukizi watakaonyanyua sifa ya Afrika katika mchezo huo.
Ndoto yangu ni kushinda dhahabu ya Olimpiki. Nalenga mwaka 2024, ndio lengo langu.